Gilly Bonny Online TV.
Wa Chama Taifa Mwamba, ndugu wajumbe, wageni waalikwa, nimesimama hapa na Mheshimiwa Esther Bulaya. Mtakumbuka sisi ndio almaarufu watu waliotoka Mapinduzi, wageni maarufu waliotoka Mapinduzi, tukaja CHADEMA, lakini tuna utiririko wa watu wengi waliokuja kuondoka CHADEMA. Ni sawa na mchanga uliokuwa umekaa katikati ya mawe, mvua iliponyesha mawe yakabaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama mbele yako na tunasimama mbele yenu kama shuhuda kwamba katikati ya gharika ya kisiasa iliyoikumba Tanzania, niliweza na tuliweza kushuhudiwa na dhamiri thabiti kwamba katika nyakati zisizokuwa za kawaida Mungu hugusa watu wa kawaida kama NYALANDU wapate kuwa na moyo wa uthubutu wa kufanya mambo, wa kufanya maamuzi yasiyokuwa ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilizaliwa kijijini Pohama. Baba yangu Mzee NYALANDU akiwa mwenyekiti wa chama wa tawi na mwenyekiti wa kijiji cha Pohama. Wakati ninasoma shule ya msingi, tukajiunga mimi na marehemu kaka yangu Jacobo, tukajiunga na chipkizi wa CCM. Tukafundishwa, tukaambiwa jambo kubwa lilikuwa ni imani ya kukilinda Chama cha Mapinduzi, na tukaambiwa, tukafundishwa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa chama na kwamba sitasema uongo daima. Tukaimbishwa na wimbo unasema, mapinduzi ungali mtoto mdogo, nimepewa nikulinde.
Siongei kama kada, mali zikiwemo balozi
Sababu ya muda,
Mheshimiwa Mwenyekiti, tukafundishwa kwamba CCM ni chama cha amani, ni chama kinachobeba matarajio ya Watanzania, matamanio ya mbele ya Watanzania.
niombe
katika uchaguzi wanataka.
Nikiwa waziri na mbunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna siku alinipigia simu rais wangu Jakaya Mrisho Kikwete kwa simu, akaniambia kuna kijiji, kuna kata inaitwa Iseke, Singida Magharibi, wanafanya uchaguzi, na alikuwa anasimamia Wasira kabla hujaenda kumchana chana au
nimnyanyue tena Baba Askofu kwa niaba.
Wasira ambaye temu iliyofuata mdogo wangu hapa alienda kumngoa, ndio alikuwa anasimamia Iseke uchaguzi ule mdogo. Rais akaniambia CHADEMA wametulemea, na akaniambia nimeambiwa unakubalika. Kwa hiyo nikakimbia. Nilipofika Iseke nikakutana na watu wamevaa magwanda wanaitwa makamanda. Tukapanga mbinu za kuwashinda CHADEMA. Tulikuwa mawaziri kadhaa, kulikuwa na kamati nzima ya siasa ya mkoa, tulikuwa na manaibu mawaziri kadhaa, tulipita nyumba kwa nyumba, tulifanya siasa mpaka asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutaarifu, CHADEMA ilitupiga chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tofauti ya CCM ya wakati huo na sasa hivi ni hii. Baada ya ule uchaguzi tulikubali matokeo, tulisaini matokeo na tukasema tumeshindwa, tukajipange upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuingia serikali ya awamu ya tano madarakani, viongozi wapya wa CCM wakaiacha CCM iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Taifa likashuhudia kutanda kwa giza kuu katika siasa za nchi. Imani yangu kwa CCM ikapotea, nikaiona mishumaa ya CCM iliyoeneza upendo, haki, utu wema, fadhili, umoja wa taifa na mshikamano, mishumaa ile ikazimika ghafla mbele yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Oktoba 2017, kwa kuzingatia utashi thabiti wa nafsi yangu na kwa kuiona nyota mpya ya matumaini ya Watanzania, nilijivua wanachama wa CCM na kujiunga na CHADEMA. Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa mbunge wa kuchaguliwa kwa vipindi vinne au inaitwa mihula minne, 5 5 5 5, na nilichaguliwa nikiwa mdogo sana, nikiwa mbunge wa kuchaguliwa mara 4 Tanzania, nikiwa nishakuwa naibu waziri, nishakuwa waziri. Sijapata kuona kipindi ambacho dola ilipokonya mamlaka ya mahakama, ilipokonya mamlaka ya bunge. Haijawahi kutokea kipindi ambacho dola ilijimwambafai kama hiki kipindi. Tukakumbuka tukio la kushambuliwa kwa Tundu Lissu, likatumiza nafsi zetu tukasononeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliambiwa kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itiwe nini tena? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM ni chumvi iliyoharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere akasema tuipandishe bendera juu ya mlima Kilimanjaro ili mahali palipo na chuki kuwe na mapatano, mahali penye giza kuwe na nuru. Sasa mimi nikasema kwa mazingira niliyokuwa nayaona nikiwa mwana CCM na tafakari, nikajiuliza swali, je, CCM ya zama hizi ni nani aliyewaroga? Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema haya. Nasimama mbele ya mkutano mkuu huu, nasimama kama Nabii Ezekiel zamani aliposimama juu ya bonde akalitazama, akaambiwa tabiri. Nami nawatabiria wana CCM kuwa anguko lenu limefika, kwamba Tanzania bila CCM inawezekana, kwamba CHADEMA itabeba matarajio ya Watanzania kama alivyosema mwenyekiti wetu Mwanza alipomtazama Rais Magufuli machoni. Tanzania itakayoongozwa na CHADEMA haitakuwa na visasi, lakini itakuwa ni chama thabiti cha kulinda haki na ustawi wa wananchi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwasha mshumaa, mshumaa huu lazima uruhusu upite katika kiza. Hatutaogopa wala hatutakuwa na chuki. Na kama Esther alivyosimama, binti mzuri shupavu, akaenda kumtoa mtu aliyejimwambafai kweli kweli, ninaomba nisimame na niseme kwa niaba ya vijana wanawake wote mlioko hapa, saa yenu imefika. Vijana wanaume, saa yenu imefika, kwa sababu tuliambiwa siku za mwisho vijana wataona maono. Tuna shauku na Tanzania, tuna shauku na chama chetu. Mungu ibariki sana Tanzania. Mungu ibariki CHADEMA. I am here to stay. Sikuletwa na mafuriko. Mafuriko yalikuja kama yalivyokuja, yakajimwambafai ndani ya CHADEMA, yakaondoka. Sisi tutabaki, tulinde chama hiki, tushikane mikono, tuwahakikishie Watanzania watakuwa salama na chama hiki pendwa cha CHADEMA. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nachukua nafasi hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kukujalia wewe na sisi sote afya njema na kwa kuendelea kuilea na kuiweka salama jamhuri yetu hii ya Muungano wa Tanzania. Na kupongeza kwa dhati kwa niaba ya wengi kwa uongozi wako shupavu. Mheshimiwa Rais, pili, naomba tena nitoe pole kwako na kwa wanachama wa CCM wote na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, msiba ambao hakika uliigusa Tanzania Na kulihuzunisha taifa. Narudia kutoa pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet na familia nzima ya Mheshimiwa Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafuta machozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mkutano huu maalum wa CCM, naomba kukushukuru sana kwa kukubali kunipokea, kwa kukubali kunisamehe na kwa kuniruhusu mimi Lazaro Samuel Nyalandu kurejea tena nyumbani. Kwa hakika Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali ambalo nimekumbana nalo muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu iliyoandikwa katika kitabu kizuri cha Zaburi 137 mstari mdogo wa kwanza hadi wa 4, na nukuu kama alivyoandika mwandishi akasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyopo katikati tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea wao walitaka furaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu inamalizika kwa kusema, nasi tukasema walipotuambia tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, tukawajibu tukasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugenini? Mheshimiwa Mwenyekiti, naam, hakika katika nchi ya ugenini wimbo hauimbiki. Mzee Lowassa kama yuko hapa, Mzee Frederick Sumaye baba yangu na kuona hapo, Mzee Wilbrod Slaa, hawa ni mashuhuda wachache kati ya wengi kwa nini wimbo wa Bwana hauimbiki katika nchi ya ugenini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Watanzania wameiona nyota yako, wameguswa na kujawa na furaha na matumaini tele kwa kuinuliwa kwako, kwa kuwa Mungu alikuandaa kuwa kiongozi wa taifa hili tangu misingi ya ulimwengu. Ni maombi yetu kwamba mkono hodari wa Mungu ukakuongoze katika safari hii iliyotukuka ya kuwaongoza Watanzania wote. Uwepo wangu mbele yako na mbele ya mkutano huu mkuu maalum wa CCM ni kielelezo tosha cha wewe kuungwa mkono na Watanzania wote. Sasa ningeomba kusema, mosi, kazi iendelee. La pili, mama, tuma neno lako likaponye wale ambao wameumia na likahuishe ndoto, likaendelee kuisha ndoto za Watanzania wote. Mama na rais wetu, mwenyekiti wetu, ukaitwe heri na shujaa wa mioyo ya Watanzania. Na mwisho, kupitia CCM na serikali yako ukaongeze tabasamu katika nyuso za Watanzania wote kwa kuyaendeleza na kuyaenzi matamanio yao juu ya uimara wa taifa lao unaloliongoza kwa misingi hiyo hiyo aliyoiasisi Mwalimu Nyerere ya udugu, haki, uhuru, umoja, amani na mshikamano wa Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki CCM.
Amen.
Mungu mbariki shujaa wa mioyo ya Watanzania, mwenyekiti wa CCM na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana na washukuru sana.
Wow. Haogopi corona. Nakushukuru sana ndugu yetu Lazaro NYALANDU kwa kurudi nyumbani. Kule Zanzibar kuna mshairi aliimba, nyumba uloizoea kuihama ina tabu. Ni kazi kweli kweli kuhama nyumba uloizoea, na wanaume wanajua hilo. CCM oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.